Serikali ya kutumbua majipu haiwezi kuacha kutumbua magazeti yanayofanya mambo ya kuchochea. Hatuwezi tukaiacha Tanzania ikawa dampu la eneo la kuweka maneno ya uchochezi. Chini ya utawala wangu hilo halitakuwepo. Na ni magazeti mawili tu, kila ukisoma wao ni kuchochea tu. Ikizungumzwa habari hii wao wanageuza hii. Nasema na nataka wanisikie, siku zao zimehesabika. Kama wanasikia wasikie, wasiposikia wasisikie. Lakini magazeti mengine na vyombo vingine vyote wanatoa uchambuzi mzuri sana, hata kama unahusu serikali, hata kama unanihusu mimi, wanazungumza kwa uwazi, bila kuchochea, bila kuleta chokochoko. Ninasema haya ndugu zangu kwa sababu mauaji ya nchi jirani ya Rwanda yalichochewa na vyombo vya habari, yakafanya watu karibu milioni 1 wafe kwenye genocide ya mwaka 94. Baada ya uchaguzi katika nchi jirani mahali fulani palikuwa na chombo fulani cha redio kilitumika kuchochea watu wakaanza kuuana. Tanzania ndio imekuwa sehemu pekee ya amani na kimbilio la mataifa mengine. Kamwe katika utawala wangu sitakubali kuifanya Tanzania ikose amani.